Kwa msaada wa Bwana Mpisu. Hivi hilo likiandikwa wewe linakuumiza nini? Mtu akiandika tu nimetoa zahanati kwa msaada wa Mpisu, kuna tatizo? Hayo mashirika yapo, lakini unampeleka mtu hata namna ya kuomba mradi ajui, unafikiri utafanikisha hapo? Kwa watu wa Ngorongoro tunavyowaombeni mtuunge mkono, hatufanyi kwa faida ya matumbo yetu. Kama matumbo sio wengine, Mungu ametujalia, sinaona kama tumbo lipo. Sasa hapa nitake tumbo lingine la nini? Sitakuwa mimba hiyo Kwa tunataka tutoe mchango wa maendeleo kwenye maeneo yetu. Hapa nilikuwa najadiliana na baadhi ya watu wakati niko hapa kwa siku nilizokuwepo hapa, nikawauliza hivi, kutoka shule ya msingi Nanguruwe hadi hapa si kilomita 5 tu, umeme sio unapita? Tufanye Ngorongoro, wanasema kuna kaya chache hatuwezi kuleta umeme wa REA, lakini kusimamisha nguzo tukatumia transformer ile ya pale shule ya msingi ikaleta umeme huku, nalo hilo linahitaji baraka zitoke juu. Tunashindwa hilo au tunalizika na nani sola kila siku? Shule ametunyima umeme wa watoto wetu kujisomea usiku haupo. Unategemea nini kama sio kusaka mimba kwa watoto wetu? Na wengine wakavute mibangi huko mitaani. Kwa hiyo tuungane, tulifanye hili jambo liwe jepesi. Wazee tunaposema tuungane, tuungane kweli kwa kweli. Wengine wanawaambia tuungane, wanasema nipe 500. Mimi uwezo wa kukupa 500 nao na nikakuburuza, sasa utapata faida gani? Nikupe 500 alafu nikuburuze, wewe utapata faida gani? Tunachotaka tushikane mkono, tufanye mambo, Ngorongoro yetu nayo iwe sehemu katika sehemu. Leo hii Ngorongoro ukitaja, yaani hakuna unaloelewa kuhusu Ngorongoro. Sijui mlikosea nini serikali ya Chama cha Mapinduzi. Umeme wa REA, nguzo zimepita piu zile pale. Wanasema kaya hii na watu wachache hatuwezi kuweka umeme wa REA. Kwani Ngorongoro na kule Ching'olola kule wapi kuna watu wengi? Mbona kule wameweka Ching'olola? Kwa sababu kuna mke wa pili wa diwani wa kata ya Mbawala yupo kule. Kwa hiyo diwani anasema leti huku, leti huku, wampeleka kule. Kumbe hata hapa ambako kuna kaya nyingi ilikuwa na uwezekano wa kuomba REA ikafika hapa. Sasa mtutume, mnitume nika maamuzi mnayo ninyi tarehe 28 mtaangalia mbivu na mbichi, kuna maziwa na tui. Kwa hiyo usije ukaona maziwa ukafikiri tui ukaweka kwenye mboga, utateseka mwenyewe. Peoples, asanteni kwa kunisikiliza, naomba mniunge mkono tarehe 28.
Asante. Hapana, DJ hapana.